Kabisa.
Sawa dogo, zingatia.
Leo mtaani watu wanaongea. Kama umekuja mpaka umefikishia sasa taarifa hivi kweli kabisa.
Odi. Odi wenyewe.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, asante mke wangu.
Karibu.
Ah, nashukuru mke wangu. Ah, asante mke wangu. Ah. Mke wangu Mabii. Vipi kwema? Ah, mke wangu. Mimi nimekuja hapa kulingana na hali halisi ya maisha. Mke wangu, kuondoka kwako nyumbani umenipa wakati mgumu sana, kwa sababu Mabii, mimi ni binadamu kweli. Mimi nimetambua kwamba nimekosea, nimefahamu kwamba nimekukosea mke wangu. Mabii, maamuzi ya kutoka kwako nyumbani na kurudi hapa kwa wazee, Mama Buu, umeukatili sana moyo wangu Mama Buu. Moyo wangu umeupa kigugumizi, umenifanya niishi katika kipindi kigumu sana. Huonekani mke wangu, na kutafuta nyumbani haupo, niisha kuzoea nikirudi Mama B, hata kama tunapigizana kelele, tunafurahi, tunafanya, lakini ulikuwepo. Sio kama hivi adhabu unaonipa huko nyumbani. Mabii, naumia mke wangu, napata tabu. Najua nimekukosea Mabii, naomba rudi nyumbani basi.
Hivi unajisikia unachoongea au unaongea tu ili mradi unaongea unafurahisha moyo wako? Eh? Eti nimekukumbuka, eti sijui kimeenda kimerudi. Mdogo wangu mimi umemwacha huko nyumbani toka siku nilipoondoka mpaka leo. Eh? Unajitambua unachoongea kweli? Eh? Yaani mimi toka siku nimeondoka mpaka leo. Leo siku ya ngapi? Alafu leo unakuja kusema naomba msamaha, mke wangu nimekumisi. Eti toka siku ile ungemwambia hivi mdogo wangu, mdogo wangu ondoka. Kuanzia leo dada yako kaondoka na wewe nenda kwenu, unasubiri nini? Sasa hizi mdogo wangu toka nimeondoka unakaa naye huko, amekuwa mkeo. Alafu sasa hivi naomba msamaha, naomba msamaha. Hamna msamaha na ndugu yake msamaha. Hebu nibishege mimi.
Mabii, Mabii mke wangu. Mabii. Mabii mama. Mabii mke wangu please. Please mke wangu Mabii, I'm sorry mke wangu. Mabii mke wangu, najua mimi ni binadamu na mapungufu mke wangu. Usinifanyie hivyo mke wangu. Mtazama uso wangu Mabii, nitauweka wapi mwenzio eh?
Nakwambia ondoka.
Mabii. Mke wangu, mimi nimekosea mke wangu. Mdogo wako mimi mke wangu sina naye tena mahusiano mke wangu. Tangia nimegundua nimekosea mke wangu, hata mdogo wako nitamwambia aje huku tu mke wangu. Mradi wewe urudi nyumbani mama bibi. Nisamehe, I'm sorry please wife. Mabii mke wangu nisamehe, Mabii nimekosea, Mabii mke wangu, I'm sorry. Ah. Mabii. Mimi mke wangu sawa naondoka, mimi najua hapa ni ukweli. Sababu najua nikilia nitakuwa kama najidhalilisha mke wangu, lakini nakuomba urudi nyumbani. Nimechoka maisha haya Mabii ya kuishi peke yangu, nisha kuzoea my wife, kipenzi changu, nyongo mkali aibu.
Nenda bwana, nenda.
Hapana Mabii, usinifanyie hivyo, nakuomba tafadhali, rudi nyumbani basi mama. Njoo, njoo tumlee mwanetu bi mama. Njoo mama, shida nini mama? Nimekosea, I'm sorry, njoo nyumbani basi. Eh? Mabii, njoo basi. Ah. Ah bwana, lakini jambo lote utakalolisikia utakuwa umesababisha wewe mke wangu, sababu nachojua mimi ni binadamu tu. Kosea kupa, lakini sio kama hivyo unavyonifanyia mke wangu. Mabii, nakuomba wife, rudi nyumbani basi. Please baby, rudi nyumbani basi. Mbona unanifanyia hivyo mzee Machupa? Ah!
Mjomba huyo kidali changu.
Mm. Naambia mjomba wangu.
Ah, sasa jambo.
Jambo shona.
Halo kijana wangu.
Ndiyo mjomba.
Mbona nina usemi tena kijana wangu, nimekuita hapa. Na mambo kidogo nataka tuyaweke sawa. Mimi na wewe mjomba wangu. Mjomba. Bana mimi mjomba kwanza. Mjomba, unajua uwepo wako sasa hivi mjomba, kuwepo hapa nyumbani. Mjomba, mimi nafarijika sana kwa sababu cha kwanza hata nikitoka najivunia kabisa kwa sababu najua kwamba nyumbani kuna jogoo, nyumbani sijaacha mtetea, najua nyumbani kuna dume.
Ndio.
Yaani mjomba ni kwanza mjomba wangu sijui. Yaani mjomba kwanza unajua hivi mjomba, unajua najivunia uwepo wako.
Anajua.
Natamba.
Ah.
Sijui umeelewa mjomba wangu.
Anajua.
Sasa mjomba, mimi jambo ambalo nataka nikwambie kwanza kama mjomba wangu. Unajua mjomba, huyu dadako huyu. Huyu dadako huyu Stella huyu. Mjomba unajua ananiletea vikesi vikesi, mnagombana gombana. Unajua mjomba wewe ni mtoto wa kiume hasa nakuamini. Wewe ndio ulinzi hapa nyumbani. Huyu dada yako ugomvi ugomvi naye unajua watoto wa kike. Leo wanapenda kudeka, unasema na kaleta vikesi, oh mjomba ibu, oh mjomba. Hata siku ile mjomba swala viatu sijui nikaa baadaye nikatafakari. Nikaona kama mjomba uliniambia kitu kinaumana mjomba. Kwa hiyo sasa mjomba, kwanza tusameane, lakini lile swala niligundua kabisa lina kitu. Wewe ni mtoto wa kiume, kwa hiyo lazima kuna wakati uungurume kama simba. Sasa unaelewa mjomba?
Ndio.
Kwa wakati mwingine hata vibao pa, bana shangaa kibao pa, sababu dada yako.
Tunajua.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine sasa unamuonya.
Watoto wa kike anadharau. Mm.
Anapokosea unamuonya.
Ndio.
Sasa mjomba, mimi ninachotaka kwanza mpaka nimekuita, kwanza nataka mjomba mimi nawe tuongee lugha moja.
Mm.
Mjomba, tabia zile za kipumbavu pumbavu mjomba wangu naomba uachane nazo, sababu kwanza ushakuwa na mzee Machupachupa hapa tayari nakutegemea. Hata bibi yako mwenyewe bibi Mwenda, kuna wakati naongeaga mzee wangu, maana bibi Mwenda namwambiaga kabisa, mama Ibu, mama bado upo, mama bado Mungu anakuweka hai, Ibu huyu mama nataka nipambane mama kabla Mungu hajakuchukua, Ibu awe kishapata mke. Kwa hiyo mjomba, nataka mjomba uyaweke mambo yako vizuri, ujipange kama kijana, lazima uwe na tabia bora, uwe na msingi mzuri, kwa sababu mjomba, kesho na kesho kutwa unaona unachukua mke unatupa ndani hapa kwako, kwa babu yako, kwa babu yako kwako.
Ndio. Naelewa. Naelewa. Ndio.
Sasa mjomba, kwa nini ustambe?
Ndio. Ah, ndio hivyo.
Sasa mjomba, mimi na wewe kugombana tena?
Hamna.
Mjomba, takiwi tugombane bwana. Nadhani ushanielewa mjomba. Jukumu langu mimi ndio hilo. Kwa mjomba, mimi sitaki matatizo na wewe, na usije ukaniona oh mjomba mzee Machupachupa mnoko sijui hivi na hivi. Ah, wewe mjomba wangu bwana. Mimi mjomba, mimi nakutegemea. Naomba uishi vizuri hapa nyumbani hata kama sipo, na mimi niendelee kujivunia uwepo wako. Umenielewa mjomba?
Ndio nakuelewa mjomba wangu.
Ni hapa kikija kimama kimevimba, oh jamani nina mimba, nina mimba ya nani? Oh ya aibu, ya aibu. Ah, mimi ndo mjomba wako. Mimi yani vyote hivyo mjomba lazima nisimamie mimi.
Ndio hivyo.
Na ndo nimebakia, babu yenu kaniacha mimi, alikuwa anajua kabisa kuna jembe limebaki.
Ah, ndio.
Mzee Machupa ndo mimi.
Ndio.
Namaliza mambo yote. Sijui umenielewa mjomba wangu.
Naelewa, naelewa mjomba.
Basi mimi nikuache.
Eh.
Ngoja ninyoshe mguu hapo nifike kwa huyu Godimongi hapo.
Eh.
Niangalie tena mambo ya vocha bwana. Si unajua tena mambo ya bando mjomba wako, mambo yangu ya mikeka mikeka. Kwa hiyo bado sijaacha. Kuna wakati navyotea mara 30, mara kilaki, shangazi yako mara anapiga kelele kubeti huko kubeti, lakini saa nyingine nashangaa nimeotea kimkeka naanza kidali, vichipsi, mzee Machupa. Unajua tena kina mama.
Sasa mjomba, hebu ngoja kwa mjomba nikugia hata 5,000 hapa. Kuongezea hata bando.
Acha acha mjomba. Kweli mjomba?
Eh, chukua hela.
Ah, sasa si ndio maana mjomba mimi nilikuwa na yaani mjomba kweli nikajua mjomba wangu mjomba.
Wewe sawa mjomba wangu, wewe sawa.
Ah, posho hii.
Eh.
Posho hii.
Eh, ndio hivyo mjomba wangu.
Mjomba namba 5 hii.
Eh.
Kama mnavyosema nyewe vijana.
Eh, tembo.
Ah, nisiite namba 5 nikaikosea bure.
Sijui nyati, sijui anamuita nyati. Ya.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hizi noti, hii noti kijana wangu, hii noti 5,000.
Ndio hivyo mjomba wangu. Ndio hivyo mjomba.
Mjomba.
Eh.
Unaweka hela vizuri mfukoni mjomba. Mjomba wangu tena mambo gani haya? Mimi naona hii heshimu.
Sawa, sawa mjomba.
Noti.
Haya. Wewe sawa mjomba.
Shilingi ya kihalali ya Tanzania.
Mm.
Ah, mjomba wangu huyo.
Eh.
Ah, basi mjomba mimi nakushukuru sana.
Ah, basi poa mjomba, mimi nipo.
Na hichi 5,000 ulichonipa? Ah, mjomba umeniongeza pawa.
Mm. Ah, poa, mimi nipo mjomba.
Sio mjomba mambo yako wewe ushaniongezea pawa.
Eh, ndio hivyo mjomba.
Kodi ya 10 tu mjomba, 50,000. Oh, mjomba wangu huyo, mjomba nikushukuru.
Basi poa.
Ah, mjomba wangu kati mara 5.
Ehe, Adija mdogo wangu simama. Ehe, mdogo wangu vipi? Wema, wema, mzima, mzima kaka. Mama umeniita hai hai vipi? Eh, mwenzangu.
Nimekuita huko na maana. Eti siku ile kuniletea umbea kwa kusema kwamba mdogo wangu anatembea na mume wangu. Lakini hukuniambia kama na mdogo wako naye yumo kwamba anatembea na mzee Machupa. Hilo lote umelificha, umeona bora uniambia na mdogo wangu tu utugombanishe katika mdogo wangu na mzee Machupa. Hilo ukuliona la kwako.
Haya sasa mambo mengine jamani.
Mdogo wako leo hii atoka kugombana na mdada mwingine, wanamgombania nani? Mzee Machupa. Lakini wewe hilo ukuliona, ukaona bora uje uniambie kuhusu mdogo wangu anatembea na mzee Machupa. Kweli mdogo wangu?
Sikiliza dadangu, mimi kwa yale yote ambayo nimekwambia hamna hata moja nilolidanganya. Na hili unaloniambia hapa sasa hivi ndio nakusikia. Yaani ndio kwanza nakusikia leo.
Wewe ni muongo, wewe ni muongo, wewe mdogo wangu unang'ata na kupuliza. Yaani wewe haiwezekani maneno yote yale uje uniambie usijue kweli kama mdogo wako anatembea na mzee Machupa. Kweli?
Yaani mimi sijui kweli.
Wewe ni muongo. Hapana.
Mimi na mdogo wangu pia nilimuuliza, akaniambia hapana. Yaani hilo jambo kalikataa kabisa. Na mimi nimeona kweli mdogo wangu hana hizo tabia mbovu za kusema kumchukulia mwanaume wa mtu, maana ni mtu nimemfundisha vizuri sana. Umeelewa dadangu? Ila siwezi kusikia sana kwa sababu hujui analolitenda mimi. Sijui umeelewa. Moyo wa mtu kichaka dadangu.
Sasa watu hawawezi kunyima, watakunyima chakula, sio maneno. Maneno ndo hayo, mdogo wako akatoka kupigana na mtu kwa ajili ya mzee Machupa. Sasa mimi ninachokwambia ni hivi, nenda kaongee na mdogo wako. Kama mimi muongo, nenda kaongee na mdogo wako, maana ushahidi ninao, ushahidi ninao.
Basi sawa ndogo dadangu, usijali. Mimi nitaenda nitaongea naye na nina imani atanisikiliza. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo dadangu, nisamehe mimi. Maana mimi silijui hilo mwenzako.
Haya, sawa.
Haya poa basi baadaye.
Haya, poa.
Kajitambi fulani hivi cha kismart, yani kana kwa kajitambi afu kajitambi yani kama unielewa mama. Wewe mtoto mzuri. Nyumba yetu kijana nataka ile nyumba kuna kuendelea. Yaani dada yako kama umjui. Unaelewa? Na mimi na nikwambie semeni kitu kingine. Nataka nikufanyie mchakato kwanza. Pate ka sehemu hivi kazuri nianze kukuwekezea mdogo wangu. Sehemu cha watu. Yaani nianze kuwekeza sababu yako wewe. Sababu kwa nini unajua nataka nikuwekezee kitu? Sababu mbeleni huko. Umeelewa lakini? Sio lengo tu nikutumie kama yaani mbeleni huko nataka nikuwekezee na wewe uwe una urithi wako. Na kesho na kesho shemeji yangu mzee Machupa chupa alinipa kaurithi. Huo mpango nataka kajiwanja kidogo. Kwa hiyo unalionaje? Mtoto mzuri. Mtoto wa watu kisemo cha wasanii. Enzi hizo nakwambia mtoto mzuri. Ana kitu na vitu humo humo mama. Unaona lionaje? Kitu dada yako. Sawa. Ndio unavyomuona.
Bye.
Mimi kuna wakati unajua kwanza sawa ni mwanamke sawa, unajua dada yako. Kwa kijana wangu. Jua kabisa kwamba omba kisha yani aendelee kabisa kama anavyo. Kwa hiyo sisi umakini wetu utakapozidi kuendelea, maana yake hiyo itafikia hatua ataamini kwamba kwa watu wanaonekana ni kumbe mume wangu na mdogo wangu hakuna mapenzi. Kumbe sisi hapa tunajipopotolea tunajipokea kuja kusema mzee Machupa nini? Hama. Na ndio maana nataka nikuwekezeni kupatie kiwanja ili baadaye kesho na kesho kutokea watu wakisema nini? Nimehama. Kama nimehama. Mbona balaa imezidi? Ah, mtoto huyo. Ah, semeni.
Haya.
Ah, basi. Basi vipi? Umechoka? Wewe mvivu kabisa. Sasa shida gani wewe? Ai, mastress.